Yule bado anabidi aweke na Afrika aendelee kupata matokeo. Mfano kama leo nikupe kitu kipya hujajua. Mimi ndo mtu peke yake wa Simba anayemsifia engineer.
Ehe.
Umeona? Kwanza kitendo alichofikia engineer kupata heshima ya CAF, lazima tumpe heshima yake. FIFA. Yeye ana vitu hivi, CAF ana cheo, FIFA Hata kama ingekuwa Tukuyu mimi ningemsifia.
Viwili. Ana cheo.
Hata kama ingekuwa Azam ningefanyaje?
Ningemsifia.
Ningemsifia. Hata kitu kizuri utakaje kukisifia utaonekana sawa na roho mbaya. Pacome unaweza kumkataa mtu wa Simba?
Ah?
Ah, wewe sema kweli. Mtu wa Simba kabisa anajua mpira. Pacome utamkataa?
Wanamkataa watu huko.
Anayemkataa hajui mpira sasa huyo. Kuna watu wawili. Kuna shabiki na kuna mtu wa mpira. Shabiki yeye siku zote asubuhi anaongea hili, jioni anaongea lingine. Mtu wa mpira alichoongea asubuhi mpaka jioni ndio hicho hicho. Kwa hiyo mtu ukimkataa Pacome utaonekana wewe sio mtu wa mpira. Pacome ni mtu wa mpira. Au mkatae Jean Charles Ahoua. Utaonekana una matatizo. Au mkamate nani? Ronaldo mpya wa Simba Sports Club.
Ah?
Suleiman.
Suleiman.
Ukimkataa yule. Au mkamate
Umemtaja kwanza kama ni Ronaldo mpya.
si ndio anajulikana sasa hivi.
Kwa pale Simba mna Ronaldo mna Messi.
Tuna Messi na Ronaldo watu wawili kwenye timu hii, kwenye timu moja.
Moja.
Au mtu mkatae Kante. Utakuwa una shida ya akili.
Wanasema
Kante huwezi kumkataa. Si unaona? Huyu bwana nani? Mohamed.
Bajabel.
Huwezi kumkataa. Si umeelewa mpaka hapo?
Kenyan boy.
Yeah. Jean Charles Ahoua huwezi kumkataa. Utamkataa kwa lipi? Kwa sababu mwaka huu kafungua kitabu kingine huyu.
Kaanza.
Kaanza tena moja. Yaani alipoishia kaanza upya. Sasa utamkataa vipi?
Umekubali Pacome, umemkubali Ahoua.
Pacome utamkataa vipi? Ana uwezo mkubwa. Pacome utamkataa vipi? Uwezo kumkataa. Ukimkataa yule, wewe utakuwa sio mtu wa mpira sasa. Utakuwa ni mtu wa roho mbaya. Si unanielewa mpaka hapo? Mimi ni tofauti na mashabiki wengine. Mimi ni jina langu ni nani? Naitwa nani?
Mchungaji.
Sasa mchungaji unazungumza ukweli. Kinachoonekana huwezi kukwepa. Si unaelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo leo engineer utamwambia kwamba engineer eti hajapewa hiyo nani? Hajapewa hiyo promotion ya kuwa mjumbe wa FIFA. Unaweza kukataa?
Ah, ngumu.
Si ukweli uko pale pale. Kwa hiyo ni labda unyamaze tu, lakini moyoni unaumia. Mimi siumii kwa sababu napenda vitu vizuri.
Ah, kwamba wewe hilo swala halijakushtua.
Ah, mimi nitaumia vipi? Kwanza Mtanzania mwenzetu nikate hivyo. Nikionekana mtu wa design hiyo nitaonekana na shida ya akili. Yaani leo nimekaa nasema engineer yule kashinda yule mbovu, sasa utaonekana hopeless.
Bwana mchungaji
Kwa sababu ka improve kwenye CAF, alafu ka improve na nini? Na FIFA. Sasa utakata vipi? Nikuja kama umeiziliwa na nyamaza kimya. Kwa sisi ambao tukae kimya kwenye ukweli tunasema kwamba Jean Charles Ahoua mpira anaujua.
Nakaa kimya.
Sio leo mpaka hapo.
Pacome.
Babajiri anaujua, Pacome mpira anaujua, utakata vipi?
Bala Musa Conte,
Anaujua. Hapo mbaya zaidi anayeongoza kwa ligi yetu kwa magoli. Beki huyo kutoka South Africa, Bafana Bafana hiyo.
Rushain Delok. Ah.
Russian. Yaani beki mpaka sasa hivi tumeenda kwa vipindi. Kipindi cha kufunga mabeki. Tukifika ligi katikati wakina Jans, wakina nani wanaanza kufunga.
Mastraika.
Ya. Kwa tumegawana nusu kwa nusu. Hiyo ndio Simba na kuhadithia.
Mwanzo usajili ni kama mlikuwa mnauangalia kwa jicho baya, kuna namna mlikuwa mna washabiki wa Simba kama muamini. Lakini sasa hivi naona kila unayemtajia ni bora.
Wao ambao wanasema kwa amini inakuwa sio labda sio mimi. Kwa hiyo ulikuja kwenye hoja kipindi kile nikwambia Simba itakuwa ya moto. Nitakwambia alipoishia Fadlu huyo ataendeleza. Jamaa tatu atafanya makubwa au tutamuuza tena. Mimi shida yangu, hujanielewa. Ndio maana mimi kusikia interview zangu nyingi nilikuwa namtaka Matola. Kwa sababu Simba hii ingemtoa. Bado hujanielewa. Yaani Simba hii Matola ingemtoa, hii Simba hii.
Kama alivyopita wengine.
Lazima angeenda angepelekwa Uarabuni. Kwa unanielewa mpaka hapo? Lakini sasa shida inakuja kwamba safari hii tumemleta mtu ambaye tunamtengenezea CV nyingine. Ambaye ni mzee wa matatu.
Na ndio,
Mzee wa matatu huyu tuko naye. Ligi inapokuja tunaenda kumuuza tena. Kwa hiyo kazi yetu kama anavyokuwa Aseki. Anakuja anaondoka, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sasa hii ndio shida ambayo Simba tunaenda kumuuza tena.
lakini ni kocha bora ambayo namkubali kabisa.
No doubt, wewe ukishamuona mtu anaizuia Simba mara mbili, mimi mpaka naamka naanza kuomba tena. Unajua hali ishafikia?
Na ile mechi ya pili ile maombi yalikuwa mengi
Kwa lazima bila vile ngoma ilikuwa tunaondoka. Pale ungepata moja chwa, biashara ingeishia hapo. Kwa hiyo ndo nakwambia hivyo, yule ni mwalimu. Timu ile imetusumbua vile. Unampa Simba hii iliyoenea kila sehemu. Sasa hali itakuwa vipi? Hali itakuwa inakutisha. Simba mwaka huu itakuwa inatisha barani Afrika.
Mchungaji, Simba inatisha kama wanavyosema na hivi sasa mnaongoza ligi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana tofauti kwa upande wa pili, wana imani pointi ambazo wamedondosha, basi sehemu ya kuzichukulia ni kwenu nyie.
Sasa tufanye hivi, mwaka huu sisi tunaenda kwa hesabu. Habari tunaenda kwa hesabu.
Mnapiga hesabu calculator.
Umeona bana? Sisi mpaka sasa hivi, yaani mpaka mida hii, Yanga sio bingwa tena.
mpaka sasa hivi.
Yanga sio bingwa.
Sio bingwa na kati wamesema wao pointi zenu, pointi zao mnazo mchungaji, ndio.
Bado hujanielewa. Unaishi kwa mazoea. Mpaka mida hii tunaenda mitamboni, Yanga sio bingwa.
Ukiwa na maana gani?
Kashadondosha pointi 2. Sasa Sasa ni kuombea Simba naye afungwe. Sasa ni maombi mengine hayo. Sisi tunaoomba tunajua shida ya kuomba.
Hawa
Kuomba kuna mawili, ujibiwe au usijibiwe.
kwamba wanaanza kuingia kwenye maombi,
Kama kumbe shughuli inaweza ikawa ngumu eh?
kwamba inabidi waingie kwenye maombi wananchi.
Bwana umesababisha unichekeshe bwana. Sisi tunaoomba tuna wakati mgumu kweli kweli. Mungu unaweza kumuomba hivi akakupa mwaka unaokuja. Yaani umeomba leo. Simeelewa? Na ukaomba na usijibiwe. Yaani vyote viwili ukubali navyo. Ndio maana sisi tuna imani, tunaishi kwa imani. Sasa Yanga yeye anachotaka sasa hivi ni kuomba Simba apoteze au Simba afunge au mfunge yeye Simba. Sasa hayo ni maombi mengine sasa.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, ingawa tumepoteza kwa goli mbili. Ndio mpira ulivyo. Tuliingia na plani ya back three, lakini bahati mbaya tulifunga goli la mapema, makosa aliyofanya goalkeeper kwa kwenye position yake, basi tukawa tumefunga goli, lakini bado tulimaintain kuwafanya Simba wasipate nafasi. Kwa sababu tulipoingia tuliingia na plani ya kuwazuia Simba, tulizuia bora ili wasipate nafasi, tunashambulia kwa kushtukiza. Lakini baadaye second half beki wangu mmoja wakati Zula akaumia, basi plani ikabadilika kabisa, tukarudi na beki 4. Na beki 4 tukawapa Simba nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi mpaka wakatufunga goli la pili. Kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi tulitrain na beki 3. Inapofika kwenye mechi ghafla kubadilisha plani ya mfumo, wachezaji wakashindwa kukopi, matokeo yake tukapoteza, tukawapa nafasi ya kufunga goli la pili.
Kocha, muonekano na timu yako haina fitness ya mchezo uwanjani, pengine hili
Maingizo, kuna timu imeingia maingizo mapya na huu mchezo mkubwa, kuna wachezaji waliingia na tempa, unaona anavyokimbia anaonekana kama ana fitness, lakini tempa ya mchezo. Na sisi tumeona baadhi ya wachezaji na mechi kubwa, hata sababu tulizofanya, kuna wachezaji tulioingiza tukaona kabisa tumefanya makosa, wameenda kuidrop timu. Baada ya kuipandisha timu juu, wameenda kuishusha timu chini timu. Kwa hiyo tumejua kabisa kuna wachezaji wana tempo ya mechi, tutaenda kukaa nao, tutafanyia kazi uwanja wa mazoezi tuwaone tunawatumia wakati gani.
Ni kama ma injury ambayo imetokea ni kama imeenda kuharibu mpango mzima wa timu. Ni kwa kiasi gani imekuwa?
Imeniasili kwanza kwenye uwanja wa mazoezi, ni beki wangu mmoja anayemtegemea Masika Kingi ambaye kwa hiyo tukamlazimisha beki mwingine kuanza kumtrain yule ambaye tumemsajili kwenye ligi daraja ya kwanza. Naye akaja amecheza vizuri, amejitahidi, naye akaumia. Alipoumia basi hapo ndio kawa plan ilipoharibika. Kwa hiyo cost ya injury ya mabeki wakati ndio imesababisha sisi tupoteze mechi ya leo.